Wewe shabiki wa klabu gani?
Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Mmeshindwa kumsajili Faisal Salum Abdallah Feitoto. Unajisikiaje?
Nasikia vibaya
Ni mchezaji ambaye mlikuwa mnamuhitajia mno kwenye kikosi chenu, lakini mmeshindwa kumsajili.
sana.
Unazungumziaje kati ya Shomari Salum Kapombe na Mzamiru Yasin Said Selemba? Nani apewe unahodha Simba baada ya kuondoka Mohamed Hussein?
Shomari Kapombe angefaa. Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe anafaa na si Mzamiru. Kwa nini Shomari Kapombe?
Kutokana na nani yake Shomari Kapombe anafaa.
Shomari Kapombe anafaa. Na muone shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Yanga wamesajili nao vizuri kweli kweli. Hauogopi msimu ujao?
Hakuna kuogopa huko.
Kawaida.
Kawaida tu.
Azam FC nao noma kweli kweli, wamebakisha Faisal
Wanafaa vizuri.
bwana. Kila la heri.
Wako vizuri haya.
Naam, ni shabiki wa Simba Sports Club huyo akizungumza kuhusiana na kile ambacho amekiona. Wacha tukazungumze hapa na wanasoka mbalimbali na watuambie mambo yamekaa vipi kuhusiana na hiki ambacho tumekisoma pale. Habari yako ndugu yangu?
Bana salama salama.
Uko sawa?
Mimi niko namshukuru Mungu, sijui wewe bwana.
Mimi niko vizuri. Mmeshindwa kumsajili Faisal Salum, ameendelea kubaki Azam FC.
Yanga Afrika hiyo?
Mmeshindwa kumsajili Faisal Salum.
Yanga Afrika
Yanga Afrika mmeshindwa kumsajili Faisal Salum.
Faisal Salum ambao Yanga walikuwa wanamhitaji wamemshindwa. Kweli mwandishi? Una kumbukumbu? Yanga Afrika tulikuwa tunamtaka Faisal. Basi jambo la heri kwa sababu ni mchezaji mzuri. Mimi nafikiri acha tu niende na wewe unavyotaka kwa sababu una data zako. Basi tumeshindwa kwa sababu gharama ambazo Faisal Salum ambazo mkataba ameongeza juzi ni mkataba mkubwa, ukiuangalia ni mkataba mnono, lakini mimi naamini kwa upande wangu usajili nilimaliza kabla hata Faisal Salum kuongeza mkataba Azam FC.
Ulimaliza kivipi?
Nilimaliza kwa sababu mimi wachezaji ambao niliwatoa
Kwenye timu yako kuna quality inayomzidi Faisal Salum.
nao yani na wachezaji ambao mimi naamini niliwachukua quality ya Faisal Salum wapo wengi, na ndio maana Faisal Salum aliona mpaka maisha magumu Yanga Afrika akakimbilia Azam kulingana na nini? Na uwiano wa namba yake.
Maisha magumu ndo yale maisha magumu ya kulamba nini?
Ni hayo hayo ya kula ugali na sukari, ya kula ugali na ndimu, lakini mlikuwa mnamuona kwenye viwanja akiwa na enjoy. Sasa mimi nataka nikwambie ndugu mwandishi, mimi naamini Faisal Salum kwa uwezo wake kulikuwa na timu anaweza kucheza pale pale alipo Azam FC na baadhi ya timu zingine, lakini sio Yanga Afrika.
Mabingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki na Kati, chapa bora ya michezo Simba Sports Club wameanza vitu huko nchini Misri. Jonathan Sowah. Jonathan Sowah anapiga hapa na kibete.
Mimi labda nikwambie Jonathan Sowah, labda kwa timu zingine ndo atakuwa mgeni naye. Unajua Jonathan Sowah mimi nimecheza naye takriban mechi 4. Na katika hizi mechi 4 nakumbuka mbili zilikuwa klabu bingwa, moja FA, moja ligi kuu. Na nafikiri katika hizo mechi 4 kuna mechi yule jamaa hajamaliza mechi. Mimi na mtu unajua unapomzungumzia Soa ameshinda akiwa ameshinda vipi?
Kuna ile mechi nyingine pia ameshinda. Mbona usemi?
Mtu kafungwa goli moja na kwa kashinda vipi?
Amefunga. Yeye amefunga.
Usiniletee habari za Simba. Simba mwenzako na Sevilla kafungwa 5-4 anakwambia akashinda goli 4. Habari hizo mimi ndo sizitaki. Mtu yoyote aloshinda mpira umeisha 1-0 kama Mzize. Kawatia Simba msumari wa pili, leo huyo anaenda Tunisia. Huyo ndo kashinda. So unasawazisha, so unafungwa goli 3 wewe unashinda goli 1 unasema umeshinda. Wewe umejisaidia wewe binafsi, hujasaidia timu. Na kama unasajili mchezaji kwa ajili ya kujisaidia maisha yake binafsi, utafeli na utaishia katika maisha. Mimi mzee na watu jana wameondoka Rwanda, kesho game utakao taangalia. Unajua watu wanavyomzungumzia Kouma hawamjui.
Mashabiki wa Simba kwa wapi hapa?
Wapo wengi tu wamejificha, lakini utawaona wengi kuwahitaji. Mfano kama huyu ndugu yangu mwingine ule pale saizi ana furaha zake.
Ah, yupo eh? Habari mzee.
Salama kabisa, niko vizuri sana.
Uko vizuri? Partnership ya Jonathan Sowah, Mohamed Bajaber. Uliangalia kwanza mchezo wa kirafiki yale magoli.
Magoli sijaangalia, ila nimepata stori zao.
Zilikuwaje?
Ni wachezaji wazuri, wanatisha. Na hata huyo jamaa anasema kwamba Sowah amecheza naye mara 4, lakini kwanza ajiulize amecheza naye akiwa wapi? Amecheza naye akiwa Singida, sawa, sio akiwa Simba.
Amecheza naye sio Simba.
Akiwa Singida sio Simba. Na Singida tunajua na Yanga ni kula na Doto. Kwa hiyo amecheza naye akiwa Singida, ngoja acheze naye akiwa Simba.
Kwa sasa hivi unadhani utaona kitu gani sasa? Yuko Simba na hakuna kucheza na Yanga.
Kizuri zaidi yuko Simba, timu ambayo ni mpinzani mkubwa wa Yanga, sawa. Alichokifanya Singida sio atakachokifanya Yanga na ni Simba, sawa. Na imani Sowah huyu huyu, Sowah huyu anasema akicheza naye mara 4, sawa. Siku ukija hapa ndugu mwandishi, yani huyu ataogopa maiki.
Nikija tena hapa.
Kwa huyu Sowah huyu.
Soa yuko Simba sasa hivi, sio Singida tena ni. Yuko Singida wanacheza na Yanga, anaingizwa dakika 80. Sawa. Kocha anapanga kikosi, anaacha wachezaji wazuri, anaokota wachezaji wanaotokea sabu ndo anapanga. Soa anaingia dakika 80 anaenda kuscore. Sawa. Soa huyu wa Simba anaanza dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Sawa. Hat-trick anapiga.
Hat-trick.
Anapiga.
Hat-trick anapiga vipi ndugu yangu?
Bwana, poa kabisa.
Faisal, sasa mambo yameenda vipi ndugu yangu?
Mpira ni biashara, mpira ni biashara, lakini Faisal Salum ni mchezaji mzuri. Hakuna klabu ambayo inahitaji kuwa na mchezaji kama Faisal kwa sababu ya vitu vyake, uwezo wake na namna anavyoperform. Yaani ile rhythm ya timu, mchezaji kama Faisal anakusaidia kwenye maeneo yote. Sawa, tunamtoa kwenye eneo la namba 6 anaenda kwenye namba 10, lakini leo tunaenda kumuona Faisal amebadilika, amekuwa kama ni world midfielder. Anatokea pembeni, anatokea kulia, anatokea kati, kuna wakati anashuka chini kuchukua mpira. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri Faisal Salum. Azam umefanikiwa kumbakisha, ni kitu kizuri kwa sababu hata Lolai Benge amemhitaji yule mchezaji abaki.
Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana Simba mmekikosa kwa Faisal kwa jinsi ambavyo umemzungumzia.
Ya, kwa kitu kikubwa naweza nikasema kwamba kwa sababu ni uhitaji. Simba alikuwa na uhitaji na Faisal, na kama angekuwepo Faisal angetusaidia. Si kana kwamba kwenye namba ile hakuna mtu wa kucheza. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua amefanya vitu vizuri, vitu vikubwa, mguu wake unaitoa Simba kwenye hatua ya robo, unaingiza robo, unaitoa kwenye robo, mguu wa Jean Charles Ahoua unapeleka kwenye hatua nusu finali. Lakini hata Mwalimu Fadlu anahitaji mchezaji ambaye pia kuna wakati mwingine anaweza kuamua mechi, kwa sababu ukiangalia Simba ya msimu huu tulikuwa tunakosa mtu ambaye anaweza kusogea nje ya penalty box area na kuwa anapiga. Kwa hiyo Fei Toto anakofa hivyo vitu. Na ukiangalia Fei Toto ni mzuri kwenye press, ukimpokonya mpira anaanza kupress kwenye high, anaanza kukaba kwenye high press, tofauti na Jean Charles Ahoua. Huwa hapendi kashikashi sana. Kwa hiyo Faisal ni aina ya mchezaji ambaye mpira wote unaotaka wewe acheze, yeye anakupa. Lakini naweza kusema kwamba tumefanikiwa au tumefeli, lakini kutokana na Simba imesajili na kuna baadhi ya wachezaji pia wameingia, anaweza akaperform vizuri pia.